Moja kati ya habari kubwa kwa siku ya leo ni kudondoka kwa ndege ya Precision Air ambayo imetokea asubuhi katika ziwa Victoria, mkoa wa Kagera, Bukoba, ambapo taarifa mbalimbali zimetolewa ikiwemo idadi ya vifo kufikia watu 19. AyoTV tumezungumza na mbobezi wa sekta ya uokozi ambapo ametueleza haya juu ama pindi inapotokea tukio la namna hii. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Katika swala hilo la shughuli nzima za uokoaji, mara nyingi humchukua mtu dakika 3, dakika 1 mpaka dakika 3 mtu kufa maji, hasa ukizingatia tukio la leo ni ndege kuanguka ndani ya maji. Kwa hiyo in that case of water related emergency, mara nyingi tunakuwa tunajitahidi sana kuwafikia watu zisizidi dakika 10, manake kuanzia dakika 1 mpaka dakika 3 kuna uwezekano mtu kamfikia haraka na kumwokoa akiwa mzima, lakini inapozidi dakika 3 manake kuna matarajio ya mtu tusimfikie au tusimkuta akiwa hai. Kwa hiyo ndani ya dakika 10 inatakiwa mtu huyo au watu wahusika wawe wameshafikiwa na kupewa huduma. Kwa swala la vifaa, viko vifaa vya aina mbalimbali, inategemeana na maokozi yanapofanyika, kwa sababu maokozi huwa yanafanyika na wadau mbalimbali. Watakuja watu wa zimamoto, watakuja watu wa sea rescue, watakuja watu wa life saving, watakuja watu wa emergency and disaster. Kwa katika maokozi tumejifunza kupitia India, tumejifunza kupitia China, tumejifunza kupitia Thailand, tumejifunza kupitia Pakistan na kutokea matukio. Matukio yametokea mara kwa mara miaka ya nyuma, na kila siku najifunza. Nimeona Zanzibar ilivyozama, MV Skagit nilivyokuwepo, Spice Island nilikuwepo, Bukoba nilikuwepo, na sasa hivi tena imetokea hiyo. Vitu kama hivi, kuna aina za boti za haraka zitakazowafikia. Halafu katika watu wanaokuja na boti hizo za haraka lazima kuwa na vifaa. Kuna kama mitungi ya gesi kwa ajili ya hewa kuwafikia, kwa mfano ndani ya kina, kuna namna kuzamia, kuna kuwafuata watu. Lakini katika watu kwenye ndege, kwa watu wa ndege wa aviation lazima wana team inafanya maokozi katika matukio ya haraka yanavyoanguka ada ya ndege nchi kavu na anguka kwenye maji. Kwa lazima watu wa aviation lazima waone wenyewe na vyombo ambavyo vinafika haraka wakisubiria wadau wengine kufika majini au kufika nchi kavu katika kufanya maokozi. Kwa na ndege hiyo ina emergency door, ni kama gari inavyokuwa na milango ya dharura inapotokea dharura. Kwa hiyo na ndege inakuwa na milango ya dharura. Je, mnapokuja kufanya maokozi mnapitia wapi? Mtapenya kupitia wapi? Kuna milango ya nyuma. Kwa mfano ndege ina mlango wa nyuma kupitisha mizigo, inaweza kutumika mlango wa nyuma kupita kuwafikia watu. Na mnapowafikia watu mnafika katika mazingira gani? Je, maji yameshaingia kwa kiasi gani? Kina cha maji yaliyo ndani ya ndege. Kwa hiyo na njia nyingine za kuweza kupita au kuwafikia watu. Kuna vifaa vile ndani, kuna floaters, kuna life jacket. Je, wanazo wakati huo imetokea? Je, abiria mmewakuta bado wana zile oxygen wamezivaa au ziko katika midomo yao? Kwa lazima muweze kuwafikia haraka. Kwa hiyo ni namna, kila namna maokozi yanategemea na unit au kila aina ya tukio lilivyotokea. Kwa hiyo cha msingi sana hapo ni kuangalia namna gani mnafanya maokozi ya kisasa, na changamoto tulionayo kwamba tunatakiwa tu sisi kama taifa tuweze kufikiria namna gani tunakabiliana na hayo maokozi ya kila namna, kwa sababu maokozi au dharura huweza kutokea wakati wote popote. Kwa lazima tujifunze kukabiliana na hizo disaster. Mimi nimeshiriki mafunzo tofauti tofauti, mambo ya mafuriko, mambo ya ndege kuanguka, meli kuwaka moto, nchi kavu, baharini. Kwa lazima kila siku serikali katika idara maalum ambayo inahusika na mambo ya disaster, lazima ya dharura, lazima wawe wanajua kwamba wana wadau gani wanaweza kufanya nao kazi na kufikia hata dharura au katika maokozi. Kwa kwenye vitu visala vifaa ndio kitu cha msingi sana. Lakini before vifaa kuna team na watu gani wahusika. Cha muhimu sana, kuna vitu vitatu lazima vifanyike. Lazima ile kundi linalokuja au chombo kinakuja kufanya maokozi kina taaluma ya kufanya hiyo aina ya maokozi, wana vifaa? Je, katika vifaa wana taaluma, wana vifaa? Je, wana timu? Wanafanya mazoezi? Huwa wanafanya mazoezi. Sisi tuna mapungufu hayo, tunasubiria mpaka tatizo litoke ndio tuwe active. Hilo ni tatizo kubwa. Wakati mataifa mengine mazoezi ni kila siku. Mimi nafanya mazoezi at least 3 days in a week, tunafanya training kujiweka fit kukabiliana na hali halisi, kwa sababu unapokuwa unasoma vitabu na tofautiana unavyotokea tukio halisi. Kwa hiyo cha msingi sana ni namna tukio linavyotokea na vifaa na aina ya watu wanaokabiliana matukio.